Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Asante wewe pia ambaye umesubscribe. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika kunako vya kimataifa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana tu kile ambacho kimejiri, na taarifa ambayo ipo ni kwamba Clatous Chama sasa usije ukashangaa rasmi kesho ikawa surprise pale kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi ambapo itawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Azam FC ambapo wote waliweza kutinga hatua ya fainali, Simba wakiweza kumwondoa Namungo FC kwa jumla ya mabao 2-0, huku Azam FC ikimwondoa bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans kwa penalty 9-8 baada ya dakika 90 kutoshana nguvu ya bila kufungana. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba kutoka kwenye media mbalimbali lakini vyanzo mbalimbali vya habari vya michezo ni kwamba Chama tayari na RS Berkane wameweza kuvunja, tunaweza tukasema wameweza kuvunja ndoa yao ama wameweza kuvunja mkataba wao, na hii ni kutokana tu na kwamba Chama kuna pesa kidogo ambazo ilikuwa hadi kufikia Desemba ya mwaka jana RS Berkane, ambapo ndo Chama aliweza kuuzwa kule RS Berkane ya kule Morocco iliweza kumnunua Chama kutoka pale Msimbazi. Basi kuna kiasi ambacho walitakiwa wakilipe hadi kufikia Desemba mwaka jana, lakini hadi hivi sasa bado hawajaweza kulipa kiasi hicho. Lakini pia jambo lingine ni kwamba Clatous Chama yeye mwenyewe RS Berkane kuna pesa ambayo Simba walitakiwa pia warudishie ili waweze katika vipengele ambavyo waliweza kukubaliana wakati wa kumuuza Chama. Kwanza ilikuwa kama endapo Chama akitaka kurudi kucheza hapa nchini Tanzania ni Simba tu na sio klabu nyingine. Lakini pia kuna kipengele kwamba kuna pesa ambazo ilikuwa lazima Simba waweze kulipa kule, lakini pia kuna pesa ambazo lazima RS Berkane walikuwa lazima wazilipe hadi kufikia Desemba mwaka jana. Kwa hiyo hadi hivi sasa ni kwamba mkataba wa Chama na RS Berkane umevunjika, lakini pia Simba wanatakiwa ili kukamilisha tu Chama aweze kutua Msimbazi, kuna pesa ambazo Simba wanatakiwa walipe kule ili waweze sasa kumchukua rasmi. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo kwa sasa ni kwamba Chama yupo huru na Simba bado kidogo tu wakifanikiwa kulipa hizo pesa basi Chama tunaweza tukamuona hata kesho kwenye dimba la Amani pale ambapo itapigwa fainali kubwa kabisa itakapokutanisha mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 4 mfululizo wa NBC Premier League, Simba Sport Club dhidi ya Azam FC ambao wanaweza kuongoza kuchukua kombe hilo la Mapinduzi toka lianzishwe mnamo mwaka 2007 na wameweza kuchukua mara 5, huku Simba wao wakiweza kuchukua mara 3. Kwa hiyo fainali pia unaweza unaambiwa inaweza kuwa ni fainali ya kisasi. Simba kumbuka anaingia pia uwanjani akiwa ana kumbukumbu ya kumfunga Azam FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania bara ama NBC Premier League ambao ulichezwa Januari mosi na Azam akaweza kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa wa vuta ni kuvute. Kubwa zaidi ni kwamba Simba tunaweza tukamuona kesho hapo uwanjani. Azam FC pia tunaweza tukamuona jinsi anavyoingia na kufanya yake vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kipo kwa sasa ni kuendelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kwa hiyo surprise ambazo Barbara ameweza kuzizungumza mara nyingi anapokuwa akifanyiwa mahojiano na vyanzo mbalimbali, alikuwa akisema kwamba usajili huu wataweza kufanya usajili ambao ni wa kushangaza, lakini pia usajili mgumu, wataamua kuchukua maamuzi magumu. Tumeona wamemwacha Duncan Nyoni, vitu kama hivyo, kina Ibrahim Ajib na wameweza kuondoka. Tumeona pia hata Ibrahim Ajib ameweza kucheza mchezo wa juzi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni makubwa. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube kwa lengo tu la kupata updating zetu. Lakini pia naweza nikakukumbusha tu japo kwa ufupi kwamba vipi, nani anaongoza. Kumbuka nimekwambia Azam Azam ndo anaongoza kuchukua kombe hili la Mapinduzi toka lianzishwe 2007, 2007 ndio toka ameanzishwa, Azam ndo anaongoza kuchukua akiwa amechukua mara 5. Na mchanganuo wenyewe tu naweza nikakusogezea tu. Kwa kawaida ni kwamba Azam amechukua mara 5. Vitu kama hivyo unatakiwa uelewe mambo yako namna hiyo kwamba toka yaanzishwe mabingwa wa Mapinduzi Cup tangu 2007 ni Yanga 2007 aliweza kuchukua, Simba akachukua 2008, Miembeni akachukua 2009, Mtibwa Sugar akachukua 2010, Simba akachukua 2011, Azam akachukua 2012, Azam akachukua tena 2013, KCCA akachukua 2014, Simba Sport Club akachukua 2015, URA akachukua 2016, Azam FC akachukua 2017, Azam FC akachukua tena 2018, Azam FC akachukua tena 2019, Mtibwa Sugar akachukua 2020, Dar es Salaam Young Africans akaweza kuchukua 2021. Sasa nani anaweza kuchukua? Comment hapo chini. Ni Yanga ama Azam? Yetu macho kubwa zaidi. Tukutane kwa wasaa mwingine kwa ajili ya update zetu nyingine. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote ama vingine vya hapa Talent Online TV. Chama huyo na surprise kubwa, fainali ya Mapinduzi.